Karibu katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba aliyoifanya katika vijiji vya wilaya ya mkoa huo. Katika ziara yake hiyo alifika katika kijiji cha Mgori na kuzungumza na wananchi kuhusu hifadhi ya Mgori.
Nataka niwahakikishie jambo moja, hakuna atakayebaki msituni, na kama mwaka jana walifanya wamerudi, safari hawataweza kurudi, na ndio maana tunaenda kuweka na mpaka, watu wa Manyara wabaki kwao, watu wa Dodoma wabaki kwao. Upande wetu tutaulinda msitu wa Mgori, tutawatoa kwenye msitu. Na kwenye hili jamani, mtusamehe, tunataka kulinda kizazi kijacho, na tunalifanya. Bahati nzuri nimefurahi, maana unajua kwamba polisi wako wamekempu, tunachoma nyumba, tunawaondoa na wengine tutawapeleka mahakamani kuwashtaki kwa kuteketeza msitu. Kwa hiyo ni washauri na nyie watu wa Lamba, tafadhalini msiende kulima huko. Kaeni kwenye serikali ya kijiji, mpange mpango bora wa ardhi, mpate maeneo ya malisho. Naombeni tuheshimu msitu. Mmepewa kijiji hiki, tengenezeni mipango kwenye hiki kijiji. Tumeelewana jamani? Tengenezeni mipango kwenye hiki kijiji, mtengeneze maeneo ya malisho, maeneo ya nyumba na maeneo ya kuweka social services kwa maana ya maendeleo. Lakini kulima msituni hapana.
Baada ya kuzungumza na wananchi wa Mgori, alifika hadi katika kijiji cha Mugunga na kusikiliza kero na changamoto za wananchi kisha kuzitolea ufafanuzi.
Changamoto ambayo naisema hapa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kijiji cha Mugunga kina vitongoji vinne. Kitongoji cha kwanza kinaitwa Mbuyuni, cha pili kinaitwa Mwembu, cha tatu Nyankanya, cha nne Naisomia. Katika vijiji hivi, kitongoji mojawapo kimepata changamoto ambayo ni mabadiliko ya tabia ya nchi. Kitongoji hicho ni cha Mbuyuni, kiko nyuma hapa mwa barabara hii. Changamoto kiliyoipata kitongoji hiki ni kwamba kimeathiriwa na chumvi. Kaya zaidi ya kaya 40 ambazo zina wakazi 250 zimeathiriwa na chumvi. Wananchi hao hawana makazi wala mashamba. Kwa namna hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu umekuja hapa, kwa hiyo tunaamini kwamba unaweza ukatusaidia, kwa sababu wewe ndio tunakutambua wewe kama rais wetu wa mkoa wetu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo nimeleta mbele zako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nina matumaini makubwa kwamba utaisikiliza na utaitendea kazi.
Ni hivi, kuna sehemu fulani ambayo kuna baadhi karibu kitongoji kizima, sijui imebadilikaje, maeneo hayo yote yakawa chumvi yote, ardhi yake. Sasa wanasema sasa tufanyeje? Ingalau kuna nini ambayo kuna utaratibu gani wa serikali ili tuweze tukapata ingalau hata maeneo badala ya yale ambayo yameweza kufanya nini, yameathirika.
Wanataka watu wahamishwe.
Itabidi wahame pale. Sasa na ndio maana wanauliza kama watahama waende wapi?
Sasa mimi nalichukua hili, DC atarudi hapa na timu ya wataalamu watakwenda kuona hilo eneo, wapime waone hiyo chumvi kama inafaa kwa malisho ya binadamu au kama haifai, lakini pia waangalie watu kwenye eneo hilo wanapelekwa wapi. Kwa leo hatuwezi kuwa na jibu la moja kwa moja, lakini naomba niwahakikishie DC na timu yake watakuja, wataangalia maeneo yetu yote, tujue tunafanyaje kuwachukua watu pale, kuwatafuta maeneo mengine. Na ili tuwatafute wataalamu, kama chumvi ile maana yake inafaa kwa binadamu, maana yake tuwagawie wananchi waanze kuchimba, watauza. Kwa hiyo itakuwa ni income kwa wananchi kama ni chumvi ambayo inafaa kwa binadamu. Lakini yote hayo ni baada ya kuja wataalamu kupima.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Singida Mheshimiwa Paskasi Muragili amewataka wananchi wa kijiji cha Lamba kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu ambao kwa sasa umeikumba wilaya hiyo kwa kuweka mazingira katika hali ya usafi.
Katika wilaya yetu tumekumbwa na mlipuko wa magonjwa ya kuhara na yanakuja kwa kasi sana. Sasa naomba tuchukue tahadhari, na magonjwa haya chanzo chake ni uchafu. Kwa hiyo lazima wote tuwe na vyoo, na hili sasa sio hiari.
Shatoa maagizo tokea jana kwa watendaji wote wafanye operation ya kukagua vyoo. Kwa hiyo mtu ambaye hana choo akitoka hapa akachimbe choo. Tuanze kujenga vyoo bora. Sawa? Takwimu tulizonazo, mna vyoo vichache sana ambavyo ni vyoo bora vya kisasa. Wengi tunachimba mashimo tu ya kawaida, na nimeagiza tayari mtu yoyote ambaye hana choo apigwe faini. Kwa hiyo kuanzia sasa wakikuta una choo ni faini. Sasa ili tusipigane faini, tukajenge vyoo, sawa, ili tuepuke magonjwa ya aibu